Hawa wanajifanya ni traffic fake. Hawa wanasema ni sisi ni traffic tusiovaa nguo, tunakamata bodaboda. Nyanyua uso.
Uso wako.
Mtu mnene, afya nzuri, lakini mhalifu. Nasikia? Ili tumbo brother ufanye kazi. Usishibishe tumbo kwa kuiba. Umeelewa? Kazi za ujanja hakuna. Umeelewa wewe? Wacha kurudisha tumbo, fanya kazi. Sawa. Unaishi wapi wewe? Hazina. Wewe? Veyula. Kwa hiyo nyinyi marafiki sio? Mbona mnafanya kazi pamoja? Mmesomea traffic? Traffic mmesomea? Kwa nini mnakamata mapikipiki za watu mnachukua hela? Unaona? Wahalifu. Ndio kundi jingine liko wapi? Huyu dereva anachukua mzigo kutoka Mwanza. Aliyeandikisha kuchukua mzigo ni kutoka Mwanza kwenda Tabora. Inaonekana mwagizaji alikuwa anatoka Tabora. Lakini baada ya kuhoji mwagizaji wa Tabora ambaye mimi hiyo mali sijui. Badala ya kwenda Tabora sasa ilikuwa inapelekwa Dar es Salaam, ilikuwa inapita eneo letu la Dodoma. Akasema sisi mhalifu akitoka nje kuja Dodoma hapa hapiti. Kwa hiyo tumekamata rangi mbalimbali ziko kwenye gari hii. Alikuwa anapitiliza kwenda wapi? Dar es Salaam. Sasa tunasema mzee hapa hawapiti wahalifu. Umeelewa ndugu yangu? Kwa nini ulikuwa unafanya uhalifu?
Nilikodiwa pasipo kujua.
Na wewe huyu wewe huu mzigo wa nani? Wewe mzigo wa nani?
Mimi ndo afisa masoko ya kampuni.
Sasa wewe afisa masoko, kwa nini mzigo ulisema unakwenda Tabora halafu unapeleka Dar es Salaam? Inua uso tukuone.
Nilishawishiwa.
Na wewe umekamatiwa Morogoro. Huyu amekamatiwa wapi? Morogoro. Mzigo ulikuwa unasemekana unakwenda Tabora, ana udivert ndio afisa masoko wa kampuni ya Corpent. Baada ya kupeleka Tabora alikodanganya anapeleka Dar es Salaam. Na Dar es Salaam alishaandaa mteja na yule mteja tumeshakamata. Unaitwa nani?
Felix.
Felix, acha uhalifu. Fanya kazi kwa kutumia kichwa na mikono. Ujanja ujanja hakuna. Hii sio awamu ya ujanja. Umeelewa?